Mwenyekiti wa BAT, Born Again Charismatic Council of Tanzania, wilaya ya Bagamoyo. Watumishi wote, Mungu awabariki sana, na wote mliofika mahala hapa ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nilichelewa kufika Bishop Shilima kwa sababu leo tumehitimisha ibada. Tumekuwa na ibada na baba yangu wa kiroho Prophet Papa Zion kule Cedropa, Accra, Ghana, na leo tumehitimisha siku ya tatu na amenituma nilete salamu za upendo. Okay, twende kwa muda wetu wa thamani. Habakuki 3 mstari wa kwanza na wa pili ndio neno litakalotuongoza na tutaingia kwenye maombi. Habakuki sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Nasema sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema.
Amen. Tukubali tukatae, ukweli ndio ulivyo. The truth must be spoken. Yes. Kanisa la Tanzania ni kama limekufa. Tunahitaji kulifufua. Tumebaki kuwa watu wanaosimangana, wanaonyeshana vidole, wanaosema sisi ndio zaidi hawa wa. Basi ni kila namna ya taarabu imeingia katika mwili wa Kristo. Ni wakati ambapo sasa udhihirisho wa Mungu kwa kanisa uwe wazi. Kanisa la kwanza aliloliacha Bwana Yesu lilitawaliwa na miujiza, ishara, uponyaji, neno halisi la Mungu. Lilitawaliwa na umoja wa Kristo. Halikuongezeka kwa sababu nyingine yoyote, liliongezeka kwa sababu walikuwa ni kitu kimoja. They stood in one accord. Tunaona hata Roho Mtakatifu alishuka kwa sababu wa nia mamoja. Lakini si tunavyokwenda sasa hivi. Sasa hivi na mahubiri ni ya kunyooshana vidole. Fulani anafanya udongo, fulani anafanya mate, fulani anafanya nini. That's not good news. Hiyo sio habari njema.
Amen.
We need to hear good news. Tunahitaji kusikia habari njema. Kama anafanya na udongo wake afanye, kama anafanya na vitu vyake afanye. Siku zote kitu feki kinadhihirika kwa kuonyeshwa kitu original. Kwa nini uhangaike na feki? Benki Kuu tunaona noti original ndio wanayoionyesha, ili ukiona feki useme no, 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 sio ile niliyoonyesha. Manabii wa uongo hawatuwezi kuwaondoa, wapo na watakuwepo mpaka atakaporudi mwana wa Adamu kulichukua kanisa.
Amina.
Shetani kwani kafa?
Hajafa.
Shetani hajafa. Kama shetani hajafa watakuwepo tu. Kwa nini tunapoteza muda kuhangaika nao? Kama wapo manabii wa uongo, maana yake tuko sisi manabii wa kweli.
Amina.
Na wala siogopi kujiita nabii. Na sio nabii Apostle Zinga nilivyokwenda Accra. Tena nashukuru siku hiyo tunaondoka nakutana na mtumishi tu. Niliporudi mimi sio nabii, mimi ni zaidi ya nabii. Usitake kuwa mchungaji, uwe zaidi ya mchungaji. Usitake kuwa mtume, uwe zaidi ya mtume. Usitake kuwa mwalimu, uwe zaidi ya mwalimu. Yesu Kristo anasema kwa Yohana, anasema huyu ni zaidi ya nabii. Yohana kumi na Mathayo 11 na mstari wa 9. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua hizi titles hivi ni vyeo tu, mchungaji, nabii, sijui nini, lakini zaidi ya nabii ni wito. Kwa hiyo tunatakiwa kusimama kwenye nini? Kwenye wito. Na sio tu kusimama kwenye wito, lakini ni lazima udhihirisho wa nguvu za Mungu uonekane ndani yetu.
Hadithi, sio makanisa ya history. Paulo alitoka hapa akaenda pale. History, church history ni nzuri, lakini haitoshi bila ishara, miujiza na neno halisi la Mungu. Na neno halisi la Mungu linabadilisha maisha ya watu. Kwa nini watu wanahangaika kwenda kwa mitume na manabii feki? Ni kwa sababu sisi original hatudhihirishi nguvu za Mungu. Ni lazima tufanye toba. Wasingekimbia watakimbiaje? Wakikuta baraka, unaupasa baraka, unafanya vitu halisi vya Mungu, neno halisi la Mungu, ishara na miujiza halisi, sio ya kufoji ya Mungu. Watakwenda huko, wala usihangaike, watarudi tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ninamshangaa Mungu wasiogopi kutoa unabii, kwa sababu Lord, oh my God, you are going to a higher dimension. Usiku wa leo unakwenda kwenye kiwango kingine.
Dipa, dipa, dipa.
Unakwenda kwenye kiwango kingine. Mbingu isikie na nchi ipokee hili katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimekuwa nikikufuatilia. Mimi sio mtu wa emotions, mimi sio mtu wa hisia inapofika mambo ya Mungu. Mungu amenionyesha wewe ni chuma, wewe ni chombo halisi cha kupuria cha Bwana. Sasa hapakuwa na mtu wa kukutangazia, na mimi leo ninatangaza ili mbingu isikie na nchi isikie kwamba unakwenda kwenye dimension nyingine. Ninakutamkia Pastor Baraka, maadui zako wote wanaenda kufanyika kuwa maadui wa Mungu tangu sasa, na marafiki wa Mungu wanakwenda kufanyika kuwa marafiki zako kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana kuna mtu hataki, hiyo imetoka, kishapokea. Kanisani watu hawawezi kuja wakaondoka vile walivyokuja. Uko wapi udhihirisho wa nguvu za Mungu? Kanisani ni kama hospitali, wanakuja wagonjwa, lakini hawaondoki wagonjwa, wanaondoka wakiwa wazima. Lakini leo hii wanakuja wagonjwa na wanazidi kuwa wagonjwa. Tunakataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwangu simfukuzi mdhambi. Sisemi kila kanisa lina kanuni zake. Anakuja na kipisi cha sigara kitamuunguza tu yeye mwenyewe, atakataa hicho kipisi kukitia mfukoni. Ifike sehemu tumdhihirishe Mungu wetu aliye hai. Ifike sehemu Mungu aonekane kwenye maisha yetu. In the name of Jesus, power of the living God. Tazama nguvu ya Mungu inavyotenda kazi ndani yake. Msaidieni hiyo, msaidieni. Msaidieni hivyo vitu. Lord Almighty, mighty one. Nataka nimalize. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8.
Anasema, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8.
Kwa Yohana sura ya 3 kwanza. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kazi za Ibilisi. Najiuliza, sema ile ilikuwa utangulizi, ndio nimalize. Warumi 8:19.
Anasema kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Kudhihirishwa
Yes. Manifestation.
viumbe vyote, uumbaji wote wa Mungu unasubiri kwa hamu kubwa udhihirisho wa nguvu za kiungu kwetu sisi tulio sura na mfano wa Mungu. Mchawi anakamataje biashara yako?
Mchawi anakamataje ndoa yako? Mchawi anakamataje kanisa lako? Chochote utakachokigusa lazima kiwe na nguvu ya Mungu. Akikigusa lazima apigwe shoti. Uumbaji unakaa, unasubiri utamke uweze kutii. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Si ndio? Asiuache mguu wako. Jua halitakupiga wala mwezi wakati. Kumbe jua na mwezi ni spiritual weapons, ni silaha za kiroho. Kawaida, ngoja nipige Kiingereza kuleta msisitizo. Usually each and every morning, kila asubuhi nikiamka, naambiwa, naliambia jua, kabla hujatoka mashariki kuelekea magharibi, utakapochomoza angaza baraka zangu maishani mwangu kwa jina la Yesu Kristo. Na ninakuamuru jua, hautasimama upande wa adui zangu, hautanipiga mchana kutwa, wala mwezi jioni utakapotoka hautashughulika na mimi. Wachawi wanajua siri hiyo, wanashughulika na jua, wanashughulika na mwezi. Ukifanya wewe unaambiwa wewe mchawi. No, Biblia ile ni nini? Inasema it's a spiritual weapon. Unalima unashindwa kuongea na udongo, ardhi. Ukiongea na ardhi unaambiwa wewe nani? Huo ushirikina. Acha wachawi watamke hiyo ardhi na kukataa. Uumbaji wote ni spiritual. Uumbaji wote ni wa kiroho, kwa sababu yeye aliyeumba ni wa kiroho. Aliyeumba wa kiroho hawezi kuumba kitu kisicho cha kiroho. Uumbaji unasikia. Wachawi wanakutamkia hapa kwenye eneo lako hili hautafanya biashara, hapa ndoa yako haitastawi, na wewe unasema tu kwa jina la Yesu nataka kubariki ndoa yangu. Tamkia ardhi ile. Sio mwenyekiti utanitenga, lakini najua kwamba kila uumbaji tuna mamlaka ya kuitamkia na ikatii. Hatuombi ila tunatamka, kwa sababu uumbaji wote unasubiri tutamke uweze kutii. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, this is your pilot Bishop Jomalema. Huyu ni rubani wenu Bishop Jomalema. Please fasten your seatbelt. Tafadhali funga mkanda wako. The plane is about to land. Ndege inataraji. Ukikaa mbele hapa lazima upokee mambo ya mbele mbele. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Karabashika. Simama kwa miguu yako. Tunakwenda kutamka. Unatamka wewe kwa kinywa chako, hakuombei mtu. Unatamka kwa kinywa chako kukataa kila ugonjwa ulio katika mwili wako. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninatamka usiku wa leo udhihirisho wa nguvu za Mungu, ukatende kazi ndani yako na katika kinywa chako.
Baba, katika jina la Yesu, ninatamka usiku wa leo udhihirisho wa nguvu za Mungu ukatende kazi ndani yangu na katika kinywa changu.
Ewe ugonjwa, kwa jina lako, unayo masikio, ninakuamuru toka ndani yako, toka ndani yako, achia viungo vyako, achia viungo vyako, viungo vya ndani na viungo vya nje, vinavyoonekana na visivyoonekana.
Ewe ugonjwa, kwa jina lako unayo masikio, ninakuamuru toka ndani yangu, toka ndani yangu, achia viungo, achia viungo vyangu, viungo vya ndani na viungo vya nje, vinavyoonekana na visivyoonekana.
Wewe ugonjwa, hii ni amri, wala sio ombi.
Ewe ugonjwa, hii ni amri wala sio ombi.
Ninakuamuru sasa, achilia, achilia mwili wako, achilia mwili wako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu.
Nakuamuru sasa, achilia, achilia mwili wangu, achilia mwili wangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu.
Amen. Nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya. Wewe uliye mgonjwa, hiyo nguvu inapenya sasa. Inapenya mpaka kule nyuma. Ndio huo ugonjwa unaachia. Huo ugonjwa unaachia. Haijalishi huo ni ugonjwa wa kibiolojia, haijalishi huo ni ugonjwa wa mapepo. Haya, fanya haraka, ugonjwa unaondoka, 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 unaondoka. Rakabashika yende beseke ikoriakandaraba yende beseke indobosoko, katika jina la Yesu Kristo. Sema Baba, katika jina la Yesu ninakataa roho ya umaskini Maishani mwangu. Ninatamka na ninakiri